TAWJA, mbona kama mmelala au swaumu asubuhi asubuhi?
Hapana.
TAWJA
Leading the way.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Juma Zuberi Homera, mbunge, waziri wa Katiba na Sheria, waheshimiwa majaji wa mahakama rufaa wenzangu, waheshimiwa majaji wafawidhi, waheshimiwa majaji wa mahakama kuu wastaafu, waheshimiwa majaji wa mahakama kuu Tanzania bara na Zanzibar, Bi Javelin Rugeihunza, mwakilishi wa mkurugenzi wa mashtaka, Mheshimiwa mtendaji mkuu wa mahakama Dr. Gabriel, waheshimiwa manaibu wasajili wa mahakama ya rufaa na mahakama kuu mliopo, waheshimiwa mahakimu wakazi wafawidhi mliopo, waheshimiwa mahakimu wa ngazi zote za mahakama zikiwemo mahakama za hakimu mkazi mkoa, mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo, waheshimiwa wanatauja wote mkiwemo mnaofuatilia mkutano huu kwa njia ya mtandao, waheshimiwa coordinators wa TAWJA, wadau wetu muhimu wakiwemo Taula na Anna Henga yupo, tunakukaribisha sana. Wageni waalikwa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetujalia neema na baraka za kuweza kuamka leo na wengine ameweza kutusafirisha salama na kutuwezesha kushiriki maadhimisho haya hapa leo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii kwa kukupongeza kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Tunaomba pia pongezi zetu za dhati uziwasilishe kwa Mheshimiwa Zainab Katimba, mbunge, naibu waziri wa Katiba na Sheria, naye kwa kuteuliwa kwa kushika nafasi hiyo. Kwa upande wetu TAWJA tunasema kwamba na tunawaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nanyi wakati wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kuwa una majukumu mengi, ila kwa niaba ya mlezi wetu Mheshimiwa Jaji Mkuu na kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania TAWJA, tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kutufungulia maadhimisho yetu ambayo tunasema ni ya kihistoria. Nitaeleza baadaye kwa nini nasema hivyo. Niseme tu uwepo wako hapa leo hii ni ishara tosha inayothibitisha nia, dhamira na ushirikiano wa karibu uliopo baina ya serikali ya awamu ya sita na mahakama zetu za Tanzania bara na Mahakama Kuu Zanzibar, ikiwemo TAWJA, katika kuwa na lengo moja la kuhakikisha kuwa mnyororo mzima wa usimamizi wa haki unazingatia usawa wa kijinsia. Hivyo basi, naomba pia uniruhusu Mheshimiwa mgeni rasmi nitumie fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa Wizara ya Katiba na Sheria, Mahakama ya Tanzania na Mahakama ya Zanzibar, kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Kwa mkurugenzi wa mashtaka na kwa ofisi ya usajili wa vizazi na vifo ambao wametuwezesha kuweza kufanikisha maadhimisho haya hapa leo hii. Pia tunawashukuru sana wanachama wetu na wadau ambao hapo baadaye watakuja kuzungumza mada ambazo watashare na wanachama kuhusiana na ujuzi wao. Na tunashukuru pia wanachama wote wa TAWJA ambao wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali. Nafahamu pia kuna mtu ametoka Pemba yuko humu, kuna mtu ambaye ametoka Kigoma yuko humu. Kwa hiyo ametoka katika engo mbalimbali za Tanzania kuja kushiriki katika maadhimisho haya. Tunawakaribisha sana pamoja na wageni wote waalikwa. Kwa kweli tunawashukuru, maanake shughuli ni watu na watu ni sisi. Kwa hiyo uwepo wenu hapa ndiyo imefanikisha shughuli hii. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa hii ni mara yako ya kwanza kukutana na chama chetu cha TAWJA, naomba uniruhusu nitoe maelezo mafupi kuhusu TAWJA ni nini. TAWJA ni taasisi ya kitaaluma isiyo ya kiserikali na wala hatujihusishi na masuala ya siasa. Yenyewe inawaleta pamoja mahakimu na majaji wanawake wa pande zote mbili, Tanzania bara na Zanzibar, na wanachama wake wanatoka katika ngazi zote za mahakama, yaani kuanzia mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi au mkoa, kwa kule Unguja na Pemba zinaitwa mahakama za mkoa, mahakama kuu mpaka mahakama ya rufani, na inajumuisha pia wastaafu ambao wako hapa leo wanawakilisha wenzao baadhi yao. Na lengo kuu la chama chetu ni kukuza utawala wa sheria, kulinda haki za binadamu, kuhakikisha upatikanaji wa haki unaozingatia jinsia zote, kulea na kukuza vipaji vya wanachama wetu vijana ili baadaye waje kuwa viongozi bora katika mhimili wetu wa mahakama. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii ya leo ni muhimu sana, si kwa wanachama wa TAWJA pekee, bali pia kwa tasnia nzima ya sheria nchini. Nasema hivyo kwa sababu chimbuko la maadhimisho ya siku ya leo ni mkutano uliofanyika nchini Qatar mwaka 2020 ambao ulikutanisha majaji wakuu wa nchi mbalimbali. Pamoja nao pia walikuweko viongozi wa ngazi za juu serikalini. Moja ya mada ya mkutano huo ilikuwa ni usawa wa kijinsia. Kwenye huo mkutano, wajumbe walijadili kwa kina malengo ya agenda ya maendeleo endelevu 2020, hususan lengo namba 5 linalohusu usawa wa kijinsia na umuhimu wa kuweka utaratibu wa kuhakikisha upatikanaji wa usawa huo katika taasisi zote ikiwemo mahakama. Maana mara nyingi ilikuwa msisitizo zaidi ulikuwa kwenye upande wa siasa, kwamba wanawake asilimia ngapi wanahusika kwenye siasa. Kwa hiyo kwenye mkutano ule wakaona pia kuwe na umuhimu wa kuzungumzia uwakilishi wa wanawake katika mahakama zetu. Hivyo basi, mkutano uliazimia uwepo wa siku maalum ya kutambua umuhimu wa majaji na mahakimu wanawake duniani. Baada ya kikao hicho walitoka na azimio, na azimio hilo lilibebwa Na balozi wa kudumu wa Qatar katika Umoja wa Mataifa, na aliliwasilisha kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na mnamo tarehe 28 Aprili 2021 nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa takriban 52 waliunga mkono azimio na kukubali kuanzishwa kwa siku maalum ya kutambua uwepo wa majaji na mahakimu wanawake duniani. Dhumuni likiwa ni kuhimiza ushiriki thabiti na jumuishi wa wanawake katika mhimili wa mahakama na pia kutoa ujumbe kwa jamii kwamba wanawake nao wanaweza kuwa walinzi wa sheria na kwamba wameona uwepo wao kwenye mahakama unaleta mtazamo chanya, ufahamu na uzoefu tofauti, uwiano wa kisheria na unakuza jamii iliyoshirikishwa zaidi na yenye usawa. Hivyo, kutokana na umuhimu huo wa kipekee, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa uliazimia kuwa kila nchi mwanachama ikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na taasisi zote za kimataifa na kikanda, yaani zile mahakama za kitaifa na kikanda, ziwe zinasherehekea au kuadhimisha siku ya majaji na mahakimu wanawake duniani kwa pamoja kila ifikapo tarehe 10 Machi kila mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufuatia makubaliano hayo ya Umoja wa Mataifa, TAWJA kwa kushirikiana na Mahakama ya Tanzania tulianza kusherehekea au kuadhimisha siku hii mwaka 2023, na ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza. Tulifanya mkutano mdogo sana kwa sababu tulikuwa hatuna funds kabisa. Tunashukuru Mahakama ya Tanzania ilituwezesha kuwapatia chakula wajumbe ambao waliweza kuhudhuria mkutano huu ambao ulifanyika Dar es Salaam. Mkutano wetu huu wa leo ni mkutano wa tatu kuadhimisha kitaifa, na tunaishukuru Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka na kuweza kufanikisha au kuungana na nchi nyingine duniani kusherehekea siku yetu ya majaji na mahakimu wanawake duniani. Kwa nchi za wenzetu, mwaka huu ni mara yao ya 5 toka azimio lilivyopitishwa. Hivyo ni matumaini yetu kuwa wizara kama wizara husika inayohusiana na mambo ya sera itaendelea kushirikiana na TAWJA kwenye kuadhimisha siku hii kila mwaka kama Baraza la Umoja wa Mataifa lilivyoazimia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu kimataifa inasema kwamba wanawake majaji ndani na nje ya mahakama wakilinda upatikanaji wa haki. Kwa muktadha wa Tanzania, tumeona tuje na kauli mbiu inayosema kutoka katika kuta za mahakama hadi kwenye jamii, majaji wanawake wakiongoza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Hii ni thimu ambayo iko ndani ya thimu kubwa ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo baadaye utaona video fupi ikionyesha majaji na mahakimu wanawake wakitoka nje ya viunga vya mahakama na kuifata jamii ili kutoa elimu juu ya haki zao. Jambo hili lilikuwa ni nadra sana enzi hizo. Haikuwa rahisi miaka 30 iliyopita ukaona jaji anaingiliana na wananchi kwa karibu sana. Ilikuwa jaji akitoka ofisini ni nyumbani, na hapo amevaa suti yake.
Kwa hiyo utaona video hapa wanachama wakiwa na wananchi kabisa, wengine wakiwa kwenye stendi za mabasi wakienda kutoa elimu. Sana sana wakati ule majaji walikuwa wanatembelea magereza, ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukakuta labda wanashirikiana na wananchi kwa karibu. Na kazi hii wanachama wa TAWJA hufanya kwa kutumia muda wao wa baada ya kazi au likizo na kwa kujitolea. Hawalipwi hata senti 5. Hivyo basi, katika maadhimisho haya pia tutapata fursa ya kusikia uzoefu na kazi wanazofanya wanachama wetu ambao wamefikia katika ngazi za juu za mahakama, ni kwa namna gani wameweza kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii, na watatueleza changamoto wanazokumbana nazo. Vile vile tutapata nafasi ya kubadilishana mawazo ya namna bora ya kuboresha utekelezaji wa amri za ulinzi wa waathirika wa ukatili wa kijinsia ili kujenga jamii inayojiamini. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona kauli mbiu yetu inalenga mambo matatu makuu. Moja, uwakilishi ambao unajenga mfumo wa haki wenye uhalali na uaminifu zaidi. Mbili, uongozi ambao unatoa taswira ya majaji wanawake kama viongozi, walezi na watetezi wa haki. Na mwisho, kauli mbiu yetu inalenga usawa, kupunguza upendeleo, kupanua fursa za haki kwa makundi yaliyojitenga na kuwawezesha wanawake katika taaluma ya sheria.